Chantel, kale katoto kalikuja hapa, nakwambia kaliniuzi. Yaani kaliniuzi vitu vyake ambavyo vinaongea. Unajua huyu mdogo wangu saa nyingine iko kichwa chake sijui kama ni kizuri. Yaani hivyo vitu ambavyo anazungumza, unaweza ukampiga makofi na wala hata usimuonee huruma, kwa sababu ni mshenzi wa tabia. Yaani mi sijawahi kuona mtu wa ajabu kama Sharon. Anakuja kuniambia mimi nimemloga eti Marco, nitaka nimuue Marco kwa sababu nataka nichukue ile kampuni ya baba. Unajua mtoto yani akili zake sio nzuri. Yaani mimi nitakuja kumjeruhi huyu mtoto akikaa karibu na mimi. Kuna maneno mengine unaweza ukajicontrol ukasema wacha yapite, lakini kuna mengine unaweza hata ukamvunja mtu kichwa. Yaani kabisa yani. Sijui hata anafikiriaga vitu gani huyu mtoto. Sijui akili zake ni nzuri, sijui hazipo sawa, mimi hata sielewi. Sara, wacha nikwambie. Unasikia? Vitu vingine viache tu viende. Unajua huyu mdogo wako mimi ninachomuona, yaani ni kama shetani ambaye ametumwa. Anataka tu ukosee mahali basi uanze kusema si unaona tuliwaambia. Wewe achana naye. Wacha maneno kitu gani hayatoboi. Kitu cha msingi, endelea kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hawa ndugu zako hawa ni watu ambao sijui nikwambiaje, watu ambao hata hawana upendo wa kweli. Yaani wanasubiri uteleze mahali waseme kwamba tulijua. Kwa hiyo kuwa na hekima za hali ya juu. Alafu vitu vingine sio lazima ukae nao karibu. Unajua kuna wakati mwingine mtu ambaye anakukera, anakuuzi, unaona kabisa mimi sistahili kukaa karibu naye, kaa naye mbali. Kama huyu mdogo wako mnakutana wapi? Kama sio hapa sasa hivi Marco akapata matatizo, basi mnakutana wapi wifi yangu? Achana naye huyu mshenzi tu. Angekuwa jirani yako tungetafuta namna gani ya kumnyosha, lakini huyu mdogo wako hatuwezi kumnyosha. Mi mwenyewe wifi yangu, japo wifi kichefuchefu, lakini sasa nafanyaje? Naishi kulingana na namna ambavyo alivyo. Siku akiingia kwenye 18 zangu atajua ajui, atajua kweli mimi Chantel na Chantel na nusu, kwa sababu wao mapande nitakayomkatia yaani atafungata mpaka ya miaka 2. Sitompiga kwa sababu mimi kupiga mtoto wa mtu siwezi, lakini hayo mapande nitakayompatia yaani atanitambua. Na ni kweli angekuwa jirani yangu, yaani nisingekaa kinyonge, ungekuta nishamchakata zamani sana. Na mimi jinsi ambavyo sipendi ujinga, sipendi ujinga hata kidogo, yaani hata kidogo sipendi upuuzi upuuzi mimi. Dad, mbona sasa umeondoka hata chai hujanywa? Mi nimeamka mapema nikasema ngoja kwanza nikuandalie chai dad unywe, alafu ndo uende kazini. Mbona umeamka sasa hata chai hujanywa? Unaondoka haraka haraka. Unakimbilia wapi dad? Wakati kaka Marco ameshaendelea vizuri. Si unaweza ukanywa chai alafu ukafika ukaingia tu. Sharon,
Mwanangu, sijakataa kunywa chai yako, lakini mama, nataka ubadilike. Kuna vitu ambavyo unavifanya mimi baba yako nasikia aibu sana kama baba yako. Sema ni binti yangu mkubwa, siwezi hata kusema kwamba nakupiga vibao ama nakuchapa viboko, kwa sababu nitaambiwa baba, umemzalilisha mtoto wako. Sharon, badilika. Yaani unanifanya mimi wakati mwingine nawaza kwa nini nilikulemaza kiasi hicho. Uwe mtu mzima, wewe tayari umeshakuwa mtu mzima. Natamani kama mama yako angekuwepo hapa akakwambia namna ambavyo umekuwa mtu mzima, Sharon, ili uweze kujitambua. Hakuna kitu kizuri kama mtoto ambaye anajitambua. Baba anapenda mtoto anayejitambua. Sharon, siwezi kukaa mezani nikanywa chai kwa tabia ambayo uko nayo. Sijisikii faraja na sijisikii amani kwa staili hiyo.
Dad, mbona unanichukia? Yaani dad, umefikia hatua hata ya kukataa chai yangu. Ina maana dad, unaona kama mimi naweza nikakuua. Dad, mimi ninavyokupenda Sharon, mimi ni Sharon wako ambao ulikuwa unanipenda kipindi chote hicho. Sasa kwa nini sasa hivi babangu unakuwa unanifanyia hayo? Kwa nini unakuwa unanitenga? Unajua wakati mwingine dad, najiuliza ni wapi ambapo nilikosea. Najitahidi kusahihisha makosa yangu, lakini kila siku nyinyi mnanirudisha katika mambo yale yale. Nikikaa na kaka Marco naye anakuwa anazungumza hiyo. Ni wapi ambapo mimi nimekosea? Mbona mimi ni yule Sharon wa zamani, dad ambaye ulikuwa ukinipenda? Ni nini ambacho kimebadilika dad?
Kweli mgonjwa, hata ukimwambia anaumwa hawezi kukuelewa. Ndo wewe hapo utasema kidogo nasikia nafuu, lakini sisi tunakuona unaumwa. Sharon, maneno uliyomwambia dadako Sara sio maneno mazuri. Hauwezi kumwambia Maneno ya namna ile, mtu ambaye amehangaika na kupigania uhai wa kaka yako. Unatambua leo hii Marco asingekuwa pale alipo kama sio Sara. Ulikuwa wapi kumtolea damu kaka yako? Lakini Sara alisimama, alitoa damu ambayo inazunguka katika mifupa ya kaka yako kama kaka yake. Wewe ulikuwepo wapi? Unaangalia games, unaangalia new movie Netflix, unaangalia vitu vyako tu, wala hata haujali, hauijali familia yako, hujali unaipitisha familia yako katika uchungu kiasi gani. Sharon, my daughter, you need to change.
Joyce, umekuja kufanya nini hapa kwangu? Umekuja kufanya nini hapa kwangu? Usikute umeniletea mambo yako ya ujinga ujinga, kwa sababu unanijua mimi kwenye mambo ya ujinga sitaki. Naenda nyumbani kwako. Nilikuja nyumbani kwako pale ulinitoa na maneno ya kashfa. Umeshindwa hata kwenda kumsalimia mtoto wa kakako akiwa anaumwa, kaka ambaye amekuwa akikusapoti maisha yako yote mpaka hapo ulipofikia. Hivi Joyce, wewe ni mtu wa aina gani? Umeshaamua kukaa nyumbani kwako, weka tu peke yako, na siku ukipata matatizo utakuwa peke yako. Tumezaliwa watatu tu, watatu tu na kaka yetu Joseph. Joseph hata hajawahi kunisapoti mimi kwa sababu mimi nimekuwa nikipigania maisha yangu mwenyewe. Amekuwa akikusapoti wewe, lakini ni nini ambacho unachomfanyia? Ni nini ambacho unachomfanyia Joseph? Yaani unaika kutu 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 kama mtu ambaye mwenye akili ambazo hazipo sawa. Kwani siku hizi mtu hatakiwi kutembea akaenda na shughuli zake, eti ni kwako. Haturuhusiwi katika nchi tena kutembea kwa sababu nimemkuta hapo ndugu yangu. Sikiliza nikwambia, wewe mnafiki mkubwa wewe, unajipendekeza kwa Joseph ili Joseph aweze kunichukia. Wewe ulishakaaga mbali na Joseph, sasa hivi unachokitafuta ni kitu gani? Sikiliza nikwambie, nakujua vizuri wewe ni mnafiki, tena mnafiki mbwa. Joseph alishindwa kunishirikisha mimi katika jambo lake. Ulitaka nimfanyeje? Nimbebe huku mgongoni, nimfungie huku mgongoni, niseme sasa Joseph twende, nijilazimishe? Siwezi kujilazimisha. Kama wewe unaweza kujilazimisha, basi hali ya unafiki uache, na usio unakuja nyumbani kwangu kuja kuniambia vitu vya ujinga. Umesikia? Na mimi sio ndugu yenu. Mimi naona sasa Joyce unachanganyikiwa, naona unachanganyikiwa na hicho kitu ambacho kinachokuchanganya sijui hata ni kitu gani. Mungu wangu. Joyce, Joyce, shauri yako, unachokitafuta utakipata. Yaani huo mkuki ambao unauchochea utakuchoma mwenyewe, utakuchoma mwenyewe, kwa sababu wewe ndo ambaye una shida, huna mbele, huna nyuma, huna bwana, huna kitu chochote, unamtegemea Joseph. Sasa hivi umeshamwaga pilipili kwenye macho ya Joseph. Subiri, subiri, hakuna atakaye kusaidia. Unajua hata ukoo wetu hawakupendi, hawakupendi kwa sababu umekaa hapo matakoni kwa kakako. Kila kitu ni wewe na kaka yako, wewe na kaka yako. Sasa hivi hata yule kaka ambaye alikuwa ndo kinga yako umemtenga. Haya, nenda ndugu yangu, mimi sitaki makelele. Wacha nibaki mwenyewe, nina watoto, nina uzazi, nina uzazi nilizaa, na hao pia wakiamua kunitenga na waende, lakini mimi Joyce sitopiga magoti eti kwa sababu eti nataka kitu, nataka kitu. Hizo pesa kama sio mimi wala hata asingekuwa nazo. Nilimsaidia kulea ile familia yake ili aweke akili katika pesa, alipata pesa na ngoja uone sasa. Sasa hivi hiyo familia itamwendesha sana, na kile kitakataka ambacho amekikubali katika maisha yake ndicho ambacho kitakachomaliza, ndicho kitakachomaliza. Kimekuja kunichukulia upendo wangu kwa kaka yake, kaka ambaye nilikuwa nikimwambia kitu chochote ananisikiliza, anajua kuna dada yake, lakini sasa hivi ananichukulia kama kinyako. Haya, ngoja tutaona. Huko mwalimu tu ameamua leo kuniumiza akili, yaani akili inauma. Nimevaa nguo zangu hapa, nimefua, nikajua naenda shule. Sasa shangazi si hata angeniambia kwamba huko kuna watu wanaongea vitu ambavyo mimi sielewi, kwa sababu sasa sijaelewa hata kitu kimoja. Ya ananiongelesha tu, ananiongelesha tu, hata ajui kwamba mimi sielewi. Yaani nimechoka, nimechoka. Yaani kama shule ndo hivi, bora tatundoa tundoa, si unakaa tu huko, nakuwa unapika, unaosha vyombo, unadeki. Huo ndo mtihani wa maisha. Sasa huu mwingine wa kuongea vitu ambavyo mi sielewi. Yaani kwanza hata alikuwa anasema nini? Ukuta hata alikuwa ananiitia wajela jela waje waniue.
Kwa sababu yule madam anaonekana kama mwizi tu. Mwangalie mashavu yake yalivyototomka kwa kuongea lugha ambazo hazieleweki. Zamira, sikiliza nikwambie, Unajua wakati mwingine mimi nakaa nafikiria wewe ndio mtu pekee ambaye tunakaa tunazungumza. Sasa sikiliza nikwambie. Unajua kile kitanda changu nilinunua shilingi ngapi? Yaani naona safari hii siponi. Siponi. Yaani kila nikikaa nasisimka, nasikia sauti ya gereza ikilia masikioni. Kile kitanda nilinunua shilingi 150,000. Wewe ukikiuza shilingi 100,000 hakuna shida. Naweza nikaanza kuuza vitu sasa hivi, nikaanza kulala chini. Kwa hiyo wewe nitafutie watu wa kuweza kuuza kile kitanda, kwa sababu hii jela hainiachi salama. Bora tu niuze vitu vyangu. Yale magudulia ya maji unaweza hata tukayauza yote. Nataka niuze kila kitu, nijiandae. Hapa sichomoki. Yule mwanamke alivyokuwa ananiangalia leo nilivyoenda, yaani nimeona kabisa hapa gereza linaniita. Sikiliza nikwambie mjela jela, zungumza na madamu mfupi, zungumza na mtu mfupi atakusaidia. Unajua mtu mfupi japo ulimfanyaga makosa sana, lakini ana huruma. Zungumza naye. Uko jela anakwambia wewe ukitoka, hata utakuwa unashika sasa mkongojo. Ni nani ambaye atakukongoja Amina? Ni nani atakukongoja Amina na mtoto ulishaua? Amina, sikiliza nikwambie, zungumza na mtu mfupi. Jela sio kuzuri. Jela sio kuzuri, atakukata mabao. Na vile ulivyokuwa mvi zimeshaanza huku pembeni. Na kuona yani jinsi ambavyo utakavyoteseka huko. Utateseka. Utateseka ndugu yangu. Utakosa hata kwenda mbele wala nyuma. Hayo mambo ya kuteseka niachie mimi. Niachie mimi. Wewe mimi ndo najua kwamba nitakwenda kuteseka ama vipi. Mimi nimekwambia tafuta dalali wa kile kitanda. Mimi nauza na yale mapukudu ya maji na vitu vingine kule ndani. Nauza ili niweze kukaa na hiyo pesa kibindoni. Kwa sababu nimeshaona sio dalili nzuri. Wewe unataka nizungumze na mtu mfupi nini? Wewe unajua mimi mtu mfupi nilishamweka ndani. Alikaa huko ndani kwa ajili ya kesi hiyo. Alafu unataka nimwambie nini? Unataka nimkumbushe machungu anipeleke huko mwenyewe? Wewe Zamira, kazi niliyokupatia uifanye. Kama uwezi useme. Amina, unachanganyikiwa nini? Sasa utalala wapi? Yaani usije ukanipigia kelele unataka kuja kulala nyumbani kwetu. Usije ukanipigia kelele. Lakini Amina, kile kitanda ambacho ukilala hapo mwenyewe kinaanguka ndo ambacho unataka uuze 100,000. 100,000 utapata wapi Amina? Kile kitanda labda uuze 15,000 ama 20,000. 100,000. Amina, hakuna mtu ambaye ananunua kitanda cha namna ile sasa hivi. Hakuna mtu ambaye, labda ukute huyo mtu sijui. Yaani hana mbele wala nyuma, hana masikio wala macho. Sikiliza nikwambie Amina, wacha mambo yako bwana. Wewe ukifungwa si unaachia na watu wengine. Hicho kitanda mimi nitakuja kubeba nikileta hata huku nyumbani kwetu. Unajua huku nyumbani kwetu mimi nalaliaga limkeka, nimeweka hata vitu nalala hapo chini. Sasa unataka upeleke wapi hicho kitanda? Wewe mjela jela, sikiliza nikwambie, wewe utaenda tu huko jela utatumikia kifungo chako. Ukitoka huko ukitukuta haya, usipotukuta haya, mimi nitakuwa nakuleteaga chai mara moja moja. Amina, shukuru Mungu hata umenikuta mimi kukuletea chai mara moja moja. Nitawaambia na wale watu wa kanisani wao wanakuletea chai. Warda, Otto amelala nje. Sina la kukuficha rafiki yangu Warda. Otto baada ya kumpigia kelele kuhusiana na nyumba, amelala nje, huwezi amini. Yaani ajali hata nyumbani kwamba ameacha mke na mtoto. Labda tuseme sasa ameenda kwa babake kuzungumza naye, kwa sababu akija na maelezo mengine hapa sitomwelewa Otto. Otto wa kulala nje. Tokea tumependana hajawahi kulala nje. Ama ndo kwamba sasa amekimbia. Kaniachia msala peke yangu humu ndani. Maanake yule baba mkwe atakuja kunitoa kama takataka, na hivi ambavyo anipendi. Baba mkwe anipendi yule. Yaani ningekuwa na uwezo yule baba mkwe ningemuondoa hata katika hii dunia. Happy, happy, happy. Chunga maneno yako. Usiseme maneno tu, unazungumza maneno. Mtu anaweza akatusikia, alafu baba mkwe bahati mbaya amekufa. Uone kwamba watakushuku. Labda yawezekana huyo wote wameenda nyumbani kwao. Ulimpigia sana kelele. Nimekwambia rafiki yangu, kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Huyu Otto, nenda naye taratibu, maadamu ana kazi hamtokufa na njaa. Hamtokufa na njaa. Yawezekana labda kuna kitu ambacho anafanya, alafu wanaume wengi hawapendi kupigiwa kelele kila wakati. Mpe nafasi ya kuweza kujipanga. Yawezekana hata yeye huko kwenye akili yake amechanganyikiwa, amevurugikiwa. Kwa hiyo mpatie nafasi rafiki yangu. Mbona Happy unakuwa hivyo? Warda, nilishampatia nafasi, lakini naona hichi chombo kinaenda kuzama na maisha yetu niliweka mikononi mwake. Kama anashindwa hata kutuhudumia mimi na mtoto wangu, huyo mtoto mwingine ambaye anasema tuongeze mtoto mwingine ni wa nini? Atamhudumia nini?
Yaani ametushindwa wawili, anataka watatu na wanne na watano. Watoto wake wenyewe wako huko, sijui ni nini ambacho kinaendelea kwao, na wala sitaki kujua kwa sababu mimi sio mama yao. Na sikuletwa hapa ili nije nilee mtoto wa mtu. Sikuletwa nije nilee mtoto wa mtu. Mimi nina mtoto wangu, nina mayai yangu, nina uzazi wangu, nije sasa naanza kubebeshana na watoto wa mume wangu. Mume mwenyewe niko hapa tu kimaslahi. Natoka wapi mimi? Unataka nifike nimechoka huko mbinguni? Siwezi Warda, siwezi, na unanijua. Kama uwezi shoga yangu, kubaliana na yote. Kubalia. Sasa huyu wote unamchunga chunga, unamchunga wa nini? Muache akatafuta huko anakwenda kutafuta, akipata vya kupata atarejea. Rafiki yangu, mimi nimepita tu, naenda kwenye mikakati yangu. Mwanamke mihangaiko epi, nilishakwambia uuze hata chochote, huwezi. Epi umekaa tu mikono umeiweka juu. Sasa mimi nitakusaidiaje? Haya, ngoja mimi Warda nikachakarike nipeleke chochote nyumbani kwetu. Unanijua mimi, mzee wa kuchakarika. Hepi, Otto atarudi. Endelea kukaa rafiki yangu. Yakikushinda waweza kuondoka. Hapa ni nyumbani kwa baba mkwe, mwachie nyumbani kwake. Nenda kaanzishe na wewe mahali pako kama una uwezo wa kuanzisha, lakini ninavyokujua huna 100 wala 200 wala 300. Haya shoga yangu, sijui sebene hilo utalicheza vipi. Wacha mimi niende. Tena yawezekana bwanako huyo ndo anakuja. He, wacha niamke niondoke. Maanake mume wako asipopenda wageni, wakati wote anajua kwamba mtu amekuja kula chakula chake ambacho ametafuta. Kumbe mimi nimekuja hapa nimeuziwa maneno tu, sijapewa hata kikombe cha maji. Wacha niende nipishane naye, wakati anaingia mimi natoka, hata akose kuniangalia kwa lile jicho lake. Hepi, kwa heri mama. Ha? Zungumza na mumeo, mjue mnafanyaje. Wacha mimi niende kwenye mihangaiko yangu.
Wewe Fatuma, nakuomba uondoke. Mke wangu akitoka huku ndani, unaona kabisa nimeshapiga kengele. Fatuma, nilikosea mama, nitakuoa basi mke wa pili, lakini kimya kimya ukaemo humo nje. Fatuma, nakuomba utoke. Fatuma, nenda bwana. Fatuma, utaniharibia nyumba yangu jamani. Fatuma, mbona unielewi? Nilifanya makosa kuweza kulala na wewe jamani, nilikosea jamani. Hizi pombe hizi nazijutia, Oto nazijutia. Fatuma Kibadule, nenda basi mama, nitakuonga hata kadi yangu ya benki ukitaka. Wewe nenda, mke wangu akitoka huku ndani atanimaliza. Wewe nenda, nenda mama, nenda Fatuma Kibadule, nitakuja baadaye kuja kuzungumza na wewe.
Ulivyonioa ule usiku wote haukuona kwamba sasa natakiwa niondoke? Sasa hivi ndo nimeshafika hapa tena ndo unaniambia niondoke. Nataka nimuone huyo mke mwenzangu anijue kabisa mimi mke mwenzake. Sitaki mambo ya kuficha ficha, mara nimewekwa sijui kama kapuni, mara nimefichwa huko, mara utakuja kunisalimia. Utakuja kunisalimia nini? Nataka mke wako ajue, ili siku naingia hapa nataka mboga, ajue kabisa nataka mboga. Fatuma Kibadule, sina kitu cha kula. Sikiliza nikwambie wewe, nilikuambia mapema kabisa mimi ni mtoto mzuri, najua tu kupenda, kuacha sijui. Na sasa ndo nishafika, nataka huyo mwanamke atoke tucheze hapa, nimwambie kwamba mimi ndo Fatuma Kibadule na ndo mke mwenzake. Nione sasa atakavyopandisha umajini. Maanake akipandisha jini lake jini Maimuna, mimi nina jini sijui Kulusumu, sijui kitu gani. Tutakutana katikati. Otto, tulia, pumzika. Nataka nimsuunze babu ajue wewe pia handsome boy. Nataka nimsuunze na utaona kama ataka awe anakusumbua.
Nashukuru kwa sababu unaniwazia mema, lakini nakuomba Fatuma, nenda mama, nenda mama. Huyu mwanamke hatonielewa. Nina mambo mengi sana kwenye akili yangu. Nilitaka tu mtu wa kupumzisha akili yangu, lakini sio wakuja na kuanza kuharibu familia yangu. Nakuomba mama uende, nenda Fatuma, nakupenda mpenzi wangu wa, lakini naomba haya mambo tu yaweke kwanza, yawe ni asiri, yakae kwanza huko sirini, mama.